By the way, unaona namna ambavyo video ina roll kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa na umiliki tena wa magari hayo, na kama tulivyoona plate number ameweza kuweka Platnumz. So kwanza tunasema congratulations kwa movement zote ambazo yeye anazidi kuzifanya sasa hivi Diamond Platnumz. Na the story ambayo ni kubwa sana ni kuhusiana na yeye basi kuweza kuikosa hiyo tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Act. And always sisi tunasema kabisa ya kwamba sometimes vitu vina happen kwa ajili ya kumfunza mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. It's not the problem. Vitu vya kawaida sana hivyo sisi tunasema. Sasa na story pia Diamond Platnumz, ukiachilia mbali namna ambavyo ametuonyesha kwamba sasa hivi bana mjini, kwanza kwenye story yake ametuonyesha namna ambavyo anachezea dola, yani anazo pesa mpaka anaumwa. Lakini pia ametuonyesha utajiri na umiliki wa magari kama hivyo ambavyo ameweza kuzipa plate number za jina lake, ambako tunajua kabisa kwamba ukiwa tu unaweza kuweka gari lako plate number ya jina lako, basi makato yanakuwa ni tofauti kabisa na mtu ambaye ameweza kuweka plate number ya kawaida ile, yani namba ya kawaida. So hii inapelekea yeye kumfanya kuwa na makato makubwa sana katika gari zile zake, lakini pia kodi zake tofauti na kodi za magari mengine ya kawaida ambayo yana plate number za kawaida, lakini ameweza kuweka plate name kama tulivyoona Platinum, na kama unavyozidi kuona katika video hiyo ya hiyo gari ya Diamond Platnumz zikiwemo gari mbili. Lakini pia kuna kitu ambacho nilihitaji kukueleza kuhusiana na tuzo kutoka Marekani, namna ambavyo tumeona zile BET, mambo ambayo yaliweza kutokea. Everyone knows, kila mtu anamfahamu John Jackson JJ. Ameweza kuzungumza kitu ambacho inabidi tukifahamu, tukisha kifahamu basi tutaelewa ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawatengeneza wasanii wetu wa kibongobongo wakaja kuwa wasanii ambao kwa baadaye watakuwa wanatazamwa kwa namna nyingine na wakaweza basi kuzifikia tuzo ambazo wanakuwa wako nominated, ama pia kuweza kabisa kuondoka na tuzo hizo, yani kuondoka kuwa washindi. Ebana amezungumza haya hapa. Kwa kifupi amesema kwamba tujifunze awards zote za kimataifa hasa katika kipengele cha Best International Artist. Haziji kwa sababu ya Instagram likes au comment za kutoka nchini kwenu. Yaani kwa mfano Watanzania wote milioni 50 wangeweza kucomment yes kwa Diamond Platnumz na tumfanye awe trending nchini kwetu, hizi tuzo tusingepata. Hizi tuzo zinakuja kwa sababu ya how do you invest kutengeneza international hit song. Yaani tengeneza ngoma itakayo hit dunia nzima. Ingia kwenye chat kubwa kubwa za media. Kwa mfano Burna Boy, jamaa ameingia kwenye chat za mziki za media mbalimbali ndani ya Marekani. Burna Boy kamweka Diddy kuwa official manager wake US. Wote tunajua fitna za mtu kama Diddy kwenye mziki industry ya Marekani. Wewe unategemea tutashindwa kingine? Tutambue tuzo kama BET zinataka uwe known sana na black community ya Marekani, hasa kama umewekwa katika kategori moja na wasanii wa Niger. Mzee, kama haujaweza kuwekeza kwenye international hit song hautoboi. Kingine wa Tanzania tutoke home tukaombe kazi kwenye media kubwa Marekani. Hii itatusaidia kupushi mziki wetu kwa kasi sana, kwa sababu wasanii wetu wanajitahidi sana, but ngoma zao hazichezi kwenye international media. Why? Because hakuna mtu anawajua au hakuna mtu anayetaka kujihusisha nao. I say wabongo, ma DJs, radio host, please tafuteni kazi Marekani, msaidie kuwatangaza wasanii wetu wa Niger wanao ni wengi nje na wamepenya kwenye media zote kubwa Marekani. Wanaofikiria nini? Lazima wacheze ngoma toka kwao, inasaidia wasanii wana hit mpaka huko. Sasa wabongo tumekaa home hatutoki. I say itachukua muda sana kufika level za Wanaija. John Jackson ameweza kuzungumza. By the way, kutoka vile ambavyo tumeona hizo fakti, everybody knows John Jackson, lakini amezungumza na tumeona kabisa mambo ambayo yanazidi kuendelea ni kweli, is reality kwamba namna ambavyo Burna Boy yuko stream. Kwanza kabisa tukiangalia kwenye ngoma yake, for example #kilometers, ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri na ni ngoma ambayo hata watu wamefananisha hashtag video ya Kamata ya Diamond na video ya #kilomita ya Burna Boy ambayo ina mwezi mmoja sasa hivi kwenye YouTube channel ya Burna Boy, na wakafananisha kipengele fulani hivi kile ambacho Diamond amelala chini afu kuna wadada wanamzunguka, ambako kwa Burna Boy naye kalala chini hivyo hivyo, lakini wadada wamemzunguka, lakini wamefunikwa tena kwa juu, yani hawaonekani kama upande wa Diamond Platnumz. So watu wakawa wanasema hii scene inafanana na ile ya Diamond kwenye Hacha Kamata, lakini pia kumbuka Kilomita ndio imeanza kutoka video ikiwa ina mwezi mmoja na ina viewers milioni 6.8. By the way, watu wamesema kabisa kwamba zinafanana. Of course imekuwa is just a story kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi hicho ambacho nimekujuza kuhusiana na namna ambavyo wasanii wanakuwa nominated mpaka kushinda, ndivyo hivyo ambavyo tumeona kwamba Burna Boy ameshaingia kwenye listi kubwa sana, kama hivi ambavyo tumeona kwamba ameshakuwa kuwekwa kwenye charts za Billboard, unaona, lakini na charts zingine ambazo ziko in worldwide. Hatuzungumzii tu hapa kibongobongo, na kikubwa ni kuinvest internationally, na ndio maana basi tumesisitizwa kwamba wabongobongo tujitahidi sana, tutafute kazi nje pia kutoka nje ya Afrika, lakini pia Ulaya huko, ili tuhakikishe kabisa kwamba kule tunakuwa tunawapendekeza wasanii wetu na wazidi kufanya vizuri ili wazidi kutembea zaidi. Mimi ni Tatina wako Aniana. Make sure una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii hapa inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na zaidi. Bye bye.